Tuli exercise. Wangapi wali exercise hiyo ujumbe? Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba ni mwaka wa uhuru wetu na uhuru wetu ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. It is either you take it by force or you leave it. It is kama imechukuliwa, ni wewe uamue unaingia kambi ya shetani na uchukue uhuru wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukibembeleza shetani atauchukua na atakutesa venye anataka na utaishi kwa machungu. But when you discover Jesus came for your freedom, nakwambia shetani hata kuchezea. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo ninaamini ya kwamba Mungu alinena nasi, kwa hiyo nini, na tunashukuru Mungu. Tulijifunza mambo mengi ambayo sitarudi pale. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni kama Mungu alikuwa anatuandaa sisi wote tuzungumzie juu ya maombi. Ambie jirani yako maombi. Maombi. What is prayer? Bwana asifiwe. Sijaingia kwa ujumbe wangu. What is prayer? Ninaposema maombi ninaongelea juu ya nini? We said what is prayer? Communication between man and God. And anytime you don't pray, hauna communication na Mungu. Yaani network hakuna. Hata Mungu akikusearch hapa duniani hakupati, maana data yako imeisha. Bwana Yesu asifiwe. So prayer is our data. Prayer is our airtime. Prayer is ni kile kitu ambacho kinatufanya tupatikane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu aliingia kwa shamba la Eden na akapata Abraham hayuko? Adam. Kwa nini alienda pale na hakumpata? Kwa sababu link ilikuwa imekatika. Na Adam alikuwa amejua kwamba ako uchi. Bwana Yesu asifiwe. Meaning that the glory of God ilikuwa imemuacha. So anytime you don't pray, hauna access ya mbinguni. Hauna access ya kuongea na Baba. Hata ndio unapata saa zingine you cannot pray. Afadhali yule mtu huwa anaomba. Kuna mhubiri alikuwa anatuambia wakati una neema ya kuomba, una wakati, usingoje kuambiwa omba. Just pray. Pray, maana hii maombi inaenda kwa store. It will reach a time utaenda mbele za Mungu hakuna maneno inatoka. Ile maombi yenye iko store itakufanyia kazi. So wakati uko vizuri you don't pray. Wakati wenye uko unapitia hali ngumu you don't pray. Mungu atakuaccess aje? Uliza jirani, Mungu atakuaccess aje? Bwana asifiwe. Nataka kuongea vitu vitano. 5 ways of raising prayer altar for special need. Raising 5 ways of raising prayer altar for special need. Bwana Yesu asifiwe. Leo sitasoma scriptures mingi, lakini I will use so many stories. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi tunaomba yenye hata mtoto wa Sunday school anaweza omba, hata mlevi huwa anaomba, mwizi anaomba, mchawi anaomba, Mkristo anaomba. Sisi wote tunafanya nini? Tunaomba. But there is a time you need a special prayer. Bwana Yesu asifiwe. There is a time in your life you need a special prayer. There is a time at your work, mahali pako pa kazi, you need a special prayer. There is a time in your marriage you need a special prayer. There is a time in your children, watoto ambao umelea, there is a time you need a special prayer. Bwana Yesu asifiwe. A special, mimi nimeiclassify hii type ya maombi na maombi mbili. Pastor ametufundisha 9. But katika hizo 9 zina fall under 2 categories. Bwana Yesu asifiwe. Hayo types of prayer ambayo pastor ametufundisha, ile ya prayer of faith, what, worship, game, yote iko classified into 2 ways. Number one, Devotional prayer ni ile maombi ambayo ni ya kawaida. Unaona venye tumekuja church na ndugu yetu Robin akakuwa anatuelekeza, si alikuwa anafanya exaltation, everybody prays. It is a normal prayer. You can go to a home group, you can pray. You go to church and pray. Yani anywhere you can make a prayer. Yani you can make a prayer of thanksgiving. Unaweza fanya maombi ya kila aina. So it is a normal prayer. Unaweza enda pale umefurahi, unaambia Mungu hata sina maneno ya kuambia, maana yale umenitendea ni mengi. Mimi mwenyewe ni ushuhuda. Unafanya maombi, unaweza fanya maombi ya kuimba, unaweza fanya maombi ya kumtukuza Mungu, si ndio? Ni maombi. So devotional prayer ni ile maombi, ni maombi ya kawaida. Hakuna kitu kinakusukuma, lakini unahisi tu uombe, unahisi usimame kwa pengo, unahisi uambie Mungu asante, unahisi ukomboe wafungwa, si ndio? Ni maombi tunaomba, tunaombea taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu, kuna ile special need prayer. Hiyo ni maombi unaenda peke yako, ambia jirani peke yako, bila kuambiwa, bila kushurutishwa, bila kutishwa, unaenda mwenyewe kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu it reaches a time in your life you need a special prayer. Jesus in his life, wakati alikuwa katika mission ya kufanya kazi yake na wakati wa kusulubiwa kwake kulikuwa kumefika, he needed a special prayer. Alienda na wanafunzi wake watatu na akawawacha kando. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda peke yake, hakuwa na mtu, hakuwa na mtu wa kubeba. So in your life, ambia jirani, katika maisha yako
Katika maisha yako kuna wakati
there is a time you will need a special prayer.
utahitaji maombi maalum.
Na hiyo maombi si ya mchezo, eh? Si maombi utakuja hapa, "Baba, ninakushukuru, Baba unanijua, Baba sijui unafanyaje." Ni maombi ya kumaanisha, ni maombi ambayo mtu anaenda dark room, mahali kuna giza na unataka mwangaza utoke pale, mahali kuna giza unataka picha yako itoke pale. Unaambia Mungu, usiponitengeneza, nisipokutana na wewe hapa sitoki, usiposema na mimi sitoki, sinyamazi. Hiyo ni special prayer. Unaomba mpaka maneno inaisha, unasikia tu sauti ndio inatoka mpaka unanyamaza, maneno inaisha.
Amen. Yes.
There is something pushing you. Bwana asifiwe. Kuna watu walienda hiyo special prayer na ni wengi sana. Nitaanza na mfano wa Ana. Bwana asifiwe. Ana alichekelewa na mke mwenza Penina. Yeye ndiye alishawishi mume wake atafute mke mwingine, sababu yeye hakuwa anaweza kuzaa. Yeye ndiye amekaribisha, yeye ndiye alitafuta, si ndio? Si ni Ana alitafuta Penina, amemletea bwana yake. Huyu mama amezaa watoto, Ana anafurahia watoto, anasema, "Surely God has answered our prayers. We didn't have a child, hatukuwa hata tunajua tutapata watoto, lakini nashukuru Mungu ametupa watoto kupitia Penina." Bwana Yesu asifiwe. Lakini Penina alimnyang'anya hiyo furaha na akaitumia kama setback yake. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu napenda, ile kitu nadhamini, ile kitu ambayo macho yako yote yametazamia, ndio shetani huwa anatumia kukupiga. Kile kitu umetafuta na jasho, kile kitu umetolea sacrifices, kile kitu umedhamini katika maisha yako, hicho hicho ndio shetani atatumia. Ndiposa alisema pia maadui hawatokani nje, maadui ni wa nyumba yako wewe mwenyewe. Yaani kitu chenye kinakufahamu, kitu ambacho unapenda, kitu ambacho unafahamu, Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho haukijui hakiwezi kukukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakikuumizi, kwa nini kusumbua? Lakini kile kitu chenye unapenda ndio utapata makwazo. Utapata offenses. Bwana Yesu asifiwe. So Penina alipush Hannah. Hannah hakuwa na need. Hiyo prayer ilikuwa answered. Akaomba maombi yake ya kawaida tu, akamwambia Mungu asante. At least my husband sahi is a father. Ana watoto. But when Penina pushed Hannah kwa ukuta, Hannah alipata special need. Ambia jirani special need. Alimsukuma kwa ukuta. Hannah akaona, kumbe ni lazima nikuwe na wangu. Si lazima mume wangu akuwe tu na yeye. Ni lazima nikuwe na wangu. Na akaambia Mungu, ninajua uliniumba. Ninajua unajua vizuri ya kwamba ninajua naweza pata mtoto. Siku ya leo nimekuja kwako. Kiumba ambacho hakiko utaumba. Maana wewe ni muumbaji. Hannah akafanya maombi ya uendawazimu. Akaomba, akaomba mpaka watu wa nje wakasema huyo mama amelewa. Aliomba mpaka maneno ikaisha. Mume wake mwenyewe ambaye ni kuhani alikuja akamwambia, huyu mama amelewa. Bwana asifiwe. A special need will push you to the wall. Hautakuwa na access ya kitu chochote, na unaambia Mungu, usiponifanyia, Bwana Yesu asifiwe, sitatoka hapa. Lakini makosa yenye tunafanya, tunakuwa na special need, we pray, we press, but Mungu akitupea na tunatoka. Remember, Anna aliweka promise, akamwambia Mungu, huyu mtoto ukinipa nitakurudishia. Alifanya hivyo ama hakufanya? So there is a time and it is a dangerous time. Ni wakati unakuwa peke yako, sina mume wako, sina watoto wako, sina marafiki, unabaki peke yako na unasukuma mpaka kwa ukuta, unaona tu giza. You need a special prayer. Ni wakati hiyo special prayer ni wakati unaingia kanisani, unafanya ibada, ibada inaisha, watu wanaenda, unasema mpaka neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika yote unamaliza, na you turn to God, unamwambia Mungu, sijamalizana na wewe, sijamalizana na wewe. Hautangoja uambiwe, hautangoja uambiwe ati kuna mkutano, hautangoja uambiwe kwamba kuna evangelism inakaa mfalme. Ni wewe utajipeleka kimya kimya, sababu you have a special need, you have something pushing you. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa pili ambaye alikuwa na special need ni Ezekiel.
Ezekiel.
Aliambiwa, tengeneza mambo ya nyumba yako, Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana unaenda kukufa. Huyu Hezekia alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anamtumikia Mungu. Na one thing alijua kwa maisha yake, alijua anafanya the right thing. Hata wakati alimgeukia Mungu, aliambia Mungu, nimefanya kazi yako kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Ni nini natufundisha? Wewe ambaye unamjua Mungu, wewe ambaye unaamua una raise standard ya maombi yako, wewe ambaye umesema sitakuja tena kanisa na nikae, nataka nifanye kitu kwa nyumba ya Mungu. Wewe ambaye umedeny yourself so many things because of the word of God, wewe ndio unatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe. Hawaendi kutafuta mlevi kwa baa, hawaendi kutafuta mganga, hawaendi kutafuta wale ambao wanafanya parking. Ni wewe ambaye unakaa kwa nyumba ya Mungu, wewe ambaye unasikiliza hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia aliposikia hii habari, alikuwa anaombaga maombi ya normal. Unajua Najua unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa priest, unaweza kuwa prophet, lakini you pray a normal prayer. Maana wewe kila kitu ukiomba Mungu anafanya, sivyo? Hakuwekei mgongo. Lakini ilifika mahali Ezekia ilibidi afanye special prayer. Wakati gani? Alisukumwa kwa ukuta. Akasema, yaani mimi nimefika hivi nitengeneze nikufe. Aligeuka, akaacha umati, akaacha mali zake, akaacha watoto wake, akaacha kila kitu, akageukia nani? Akafanya special prayer. Na wacha nikwambie, kila aliyefanya special prayer Mungu alimuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Alionekaniwa. Ezekia Mungu alimjibu. Wale malaika ambao walileta ndio walitumiwa tena kuleta habari njema. Bwana Yesu asifiwe. So wakati in your darkest moments, si wakati wa kulament, si ndio? Si wakati wa kusema hata hiyo kanisa sio vile inanisaidia. The problem is not the church. Ni ile umeingia level nyingine. Umeona hiyo majaribio umeanza kupitia, umepanda stair nyingine. Ambia jirani, chunga sana. Kama hauko tayari kutembea kwa hiyo level, I tell you, put on the armor of God. Vaa silaha. Because hizo tu ndio zitakuprotect. It is either you choose to go to heaven or go to hell. Na venye umechagua kwenda mbinguni, my brother, way to heaven is not easy. Kuna bumps, kuna miba, kuna mawe, kuna kila kitu, kuna scorpion, kuna nyoka.
Yes. Amen. Yes. Njia nyembamba.
Kuna mhubiri alikuwa anatuambia kila nyumba ina nyoka yake. Kila nyumba. Nyoka ni nini? Ni kitu ambacho kinakuuma. Yaani ukilala, sisi hatujui, ukilala wewe peke yako ndio unajua hiyo pain. Wewe peke yako ndio una understand hiyo pain. Hata mke wako labda si rahisi umwambie, hata mume wako. Inamaanisha nini? Kila nyumba, kila mtu ana nyoka yake. Hata kwa shamba ya Edeni kulikuwa na nyoka, si ndio? Kulikuwa nayo. So, in your academics, wanafunzi, there is a time you need a special prayer. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa tatu anaitwa Jabez. Jabez pia alifanya maombi, na alifanya maombi kwa kumaanisha. Aliishi maisha yake akiangalia venye mama yake alikuwa anaishi maisha ya kung'ang'ana na maisha ya kubahatisha. And I want to believe mama yake ilikuwa ni mama anamjua Mungu. Maana Jabez hangejua Mungu kama mama yake hangekuwa anamjua Mungu. Alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. But Jabez alikuwa anaomba maombi ya kawaida. There was provision. Ndio mama alikuwa anang'ang'ana, lakini kulikuwa na kitu cha kukula, kulikuwa na nini. But it reached a time Jabez akaona no, enough is enough. Akaona need. He made a special need. Bwana Yesu asifiwe. Aliashirisha hilo ombi special peke yake, na akaambia Mungu chenye anahitaji, na Mungu akamfanyia. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo, hiyo altar ambayo tunaongelea, hizo types mbili za maombi, lakini we shall base on special need prayer. Maana prayer, normal prayer, we pray because tumefundishwa hapa juu ya hizo 9 intercessory, thanksgiving, hizo zote zimeclassifyiwa into two. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile ambayo imebeba udhamana, ile ambayo inanena kuhusu wewe, mimi Christine, si kama pastor, si kama mama fulani, si kama mke wa fulani, mimi as an individual. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda mbele ya Mungu, ninaenda ninamwambia ABCD, Baba niondolee hii aibu, niondolee. You reach there when you're making a special prayer.
Not a normal prayer. Si ile ati watu wanaenda mkutano ndio unaenda. Unaamua unaingia kwa hii kanisa na unalala hapa. Unakuwa kama Yakobo, usiponibariki sikuachili. Tutang'ang'ana na wewe mpaka asubuhi. Tutang'ang'ana na wewe kwa hii giza na sitakuachilia mpaka ufanye kitu kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani wanaamini hivyo na mimi? There is a time of a special need. Bwana Yesu asifiwe. Utaraisije hiyo altar? Hiyo altar ya prayer, special prayer. Number one, by being a prayer laborer. Bwana Yesu asifiwe. Prayer, ikisema prayer laborer namaanisha nini? Is to release an active energy that will produce results. Ndugu Robin anapenda kusema you tarry. Yaani unakaa katika uwepo wa Mungu, unatumia nguvu ambayo italeta matunda. Jinsi nimewaambia, mtu yeyote anayeingia dark room hawezi toka empty handed. Hawezi. Hiyo nakupa ahadi na tunaweza bet. Bwana Yesu asifiwe. Because ukisoma Biblia Mungu, kila yeyote ambaye alikuwa na special need na akamrudia Mungu na akaambia Mungu chenye alikuwa anahitaji, Mungu alimpea. Maana mwenyewe amesema huwezi omba mkate na akakupa mawe, uombe samaki na akupe nyoka. Atakupea chenye unahitaji. If you only toka kwa zile vitu ordinary, enda extra mile. Na ukiona unajaribiwa sana, jua umeenda ngazi nyingine. So kuna mapepo ya hapo. Labda ulikuwa unaomba tu maombi ya asubuhi, unaambia Mungu asante sababu ya hii siku nimebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, wanapoenda shule wamelindwa. Inatoka hapo, unatoka hapo unaenda kiwango ingine. Bwana Yesu asifiwe. So I want to tell you my brethren, kuwa laborer ni mtu ambaye ametengwa kando. You are set apart. You set yourself apart. Unajitoa. Unajitoa kwa kwenda kwa kikundi. Yaani uendi na kikundi, unaenda kulingana venye Roho anakuongelesha. Watu wenye wako set apart ambao ni laborers, ambao wameamua kusahau Mungu, huwa wanatengwa kando. Bwana Yesu asifiwe. That is why mimi unaweza kuja kanisani hapa, mimi nikikuja tu na nakaa, lakini kuna mwenye atakuja hapa na anaona kuna vumbi, kuna nini, anaanza kumwaga maji. She's a laborer. Yaani kuna kitu inamwambia tu something is not right. Lakini kuna mtu hataona na si ati ana dhambi. Bwana asifiwe. Kuna ule atasema hawa watoto wa Sunday school wanakaa wanasumbua, sijui nifanye nini, nimwage juice ama nimwage nini. Anafanya mwenyewe. Yaani kuna kitu kinamsumbua na aende kuinvolve group. You just do it. You just do it out of your heart because God has spoken to you. Si hata mtu amekuprofesaia anasema kwanzia leo Pamela, Mungu anasema enda nunua juice na ukuje upewe. Ameongea tu na wewe and you set yourself apart na unatumika na utukufu, na hilo need yenye iko kwa moyo wako Mungu analidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. A laborer pia, wakati wewe ni laborer, hauhitaji interference. Unaona kuna watu saa zingine nasemaga hivi, utukufu wa Mungu ukishuka hauwezi control, si ni ukweli? Kuna watu wanaweza kuwa slain in the spirit, haongei, na huwezi fika mahali hapo kama wanaambia watu inua mikono, we unaangalia tu unashangaa, na watamaliza saa ngapi? Kwanza akili yako haiko hapo penye unakosema inua inua, haiko huko, wewe uko una calculate time. Yaani network yako umeshakata. Lakini ukiona mtu mwenye anaenda Ile ukikuja kwa service, wacha nikupe secret. Receive from God. Unaona saa ile mtu amesimama hapa, si anaongea, kuna mtu anaongea ndani mwake ambaye amefanya wewe ukuje, anataka usikie. So akikwambia inua mikono yako, akimwambia sema, you flow with this person. That is why unaweza jipata unakuwa slain in the spirit, sababu mko connected, you agree, umekubaliana na chenye mwenye anaongoza anaongea, si ndio? Ndio sababu. Lakini wakati anaongea and you doubt, anaongea unakumbuka hata nyumbani sina unga, hata sikuacha mboga, hata sijui nitarudije nyumbani, hata sijui watoto wangu wataendaje, hata pesa sina. Yaani huko wanakwambia inua, inua, lakini huko anasema na hiyo deni nitalipaje? Eh? Na sasa na hii vituko zimetokea wapi? When you come in the presence of God, anasema tuweke mizigo zetu wapi? Na atakupa laini. Mimi utakubaliana na altar, chenye altar inaongea kwako. But if you cannot connect with the altar, utaenda tu venye ulikuja, utaenda tu na maswali yenye uliuliza kwa ibada. Wakati walikuwa nasema Mungu ameshuka, aka na dance na watu. Hey, cheza, cheza. Nasema, hiyo sukuma hata iko imetosha chumvi. Nitatoka hapa sasa ndio nianze kupika. Si tutachoka sana, hata huyo mwimbaji si akate, si amalize. Eh? Bwana asifiwe. You've disconnected yourself. Na si ati kwa uzuri, si ati umekuwa slain in the spirit ambao umekuwa disconnected Mungu aongee na wewe. Wewe huku unaongea na vitu za physical, ile ambayo macho yako imeona. Bwana Yesu asifiwe. When you have a special prayer, my dear, hizo hali uonangi. Ushaitiwa bad news. Sasa hivi umeambiwa tu baba yako amekufa. Hata miguu ifikangi chini, ukitembea ni kama unatembea kwa hewa. Yaani huoni hata kukwambia ati gari hakuna, unaweza anza kutembea kwa mguu. Yaani wewe ufike tu bora, wewe hutaki kujua utafikaje. A special need can push you there. Bwana asifiwe. Hiyo special need inakusukuma hapo, ambapo huoni ni nani amesimama katikati yangu. Hii nyumba haina mabati, hautaki kujua, sijui nitakutana na nini hapo, mimi sitaki kujua. But one thing I know, nataka nikutane tu na huyu Mungu. Nataka tu nikabiliane na yeye, maana nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wa special need si wakati wa joking. Yeah? Si wakati wa kufanya mizaha, si wakati wa kurate mchungaji. Ambia naye anarudia rudianga tu messages same same, hana revelation, hana hiyo si ati hana revelation. Chenye Mungu aliongea haujafanya. Eh? Ukiona mhubiri anarudia rudia ujumbe, alipeana assignment haujafanya. Sasa si lazima arudie, ataenda chapter ingine kama bado hajamalizana. So ukiona ujumbe unarudiwa rudiwa, si ati mchungaji, unajua hii ujumbe unaomba na Mungu anakupea. So kama Mungu amesema wewe unataka uhubiri juu ya watu kuinuliwa, na nakwambia go back, teach about prayers. Why? There is somebody ambaye ameconcentrate kwa kile anachopitia, hajaweka maombi. Mungu anataka uombe. Mungu anataka utenge wakati. Ndugu Thomas, kwa hiyo nyumba saa ile hauna kazi, unajifungia tu kwa nyumba na unaambia Mungu, ni wewe ulinipa hii kazi na ulinipa na sababu. Now you here in the presence of God, bila bibi yako kukusumbua, bila nini, Mungu atasikia. Wacha ni kwa Mungu atasikia. Hakuna mwenye alitenga wakati wake na Mungu na Mungu akamwacha bila. Ni wewe uamue tu. Nasikia hapa hiyo kazi yenye unatafuta. Wachana sasa na kucheka, waambie Mungu enough is enough. And make a special prayer. Mungu atashuka. Na kama anataka.
Atakwambia hiyo si mapenzi yangu. Hata kama unatafuta kazi, but that is not my will. Me, I want you to do this. Unaweza kuwa unafanya hii kazi na ndio anataka ufanye na atakufanya flourish. Yeye mwenyewe anajua atatumia method gani. So his ways are not our ways, sivyo?
Yes, amen. Amen.
Wakati you are a laborer of prayer, unajiasilisha kama mtu mwenye you are a helpless, uko helpless before God. Yaani huna mahali pengine pa kutafuta msaada. Ona staili ya Hana. Mume wake amechukuliwa, bibi anamdharau, hata maji ya kufua anamwaga tu kwa mlango ya Hana. Yaani hana mtu mwenye anaweza fungulia pain yake. Sababu si mzee pia amefurahi, amepata watoto, amepata answered prayer. Hana mtu wa kuconfide. Bwana Yesu asifiwe. So when you are a prayer laborer, it is selfless. Yani unakuwa selfless before God. Wacha tusome hapa maandiko kadhaa. Tutasoma Second Chronicles. Second Chronicles chapter 20 verse 1 to 3, alafu tutaruka twende verse 12. Kama umepata unaweza tusomea.
Chronicles chapter 20.
Verse 1 to 3, alafu utaruka uende 12.
And it says, it happened after this that the people of Moab with the people of Ammon and others with them beside the Ammonites came to battle against Jehoshaphat. Then some came and told Jehoshaphat, saying, A great multitude is coming against you from beyond the sea, from Syria and the Hazazon Tamar, which is En-Gedi. And Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord and proclaimed a fast throughout all Judah.
Verse 12.
Verse 12. And he said, O our God, will you not judge them? We have no power against this great multitude that is coming against us, nor do we know what to do. But our eyes are upon you.
Amen. Umeona Jehoshaphat aliona hana msaada mwingine. Jeshi limewazingira, hawana cha kufanya. Aliweka watu waombe, si ndio? Na akaambia, akakuwa selfless before God. In other ways, alikuwa anampea Mungu nafasi ya kuchukua usukani. Bwana Yesu asifiwe. So anytime you make a special prayer, ni wakati unaachia Mungu hiyo shida na unamwachia kwa mikono yake mwenyewe aitatue kwa staili yake. Bwana Yesu asifiwe. So this day, ndugu zangu, dada zangu, nimesema hiyo ni one way. Najua hiyo yote imekuwa tu one. Bwana Yesu asifiwe. A special prayer. So wakati unaruhusu Mungu achukue usukani wa shida yako, yani you are helpless, Mungu atachukua, maana umempea hiyo access. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua mawazo yako, anajua chenye unapitia, lakini anangoja tu ufanye uamuzi wa kumwachia. Kama ni vita, apigane kwa niaba yako. Kama ni nini, afanye njia pasipo na njia. Penye mawazo ya mwanadamu yanafika, ndio Mungu anaanzia. Hamwezi fanya na Mungu, hamwezi. Penye umefikiria mpaka umechoka na una give up, hapo ndio sasa Mungu anaanza uani. Anaona akili yako imefika hapo, sasa unamwachia kila kitu. Yeye hawezi share na mtu utukufu, anasema yeye ni Mungu wa wivu, hashiriki na mtu. So yeye hawezi fanya na wewe kazi, unamwachia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, Nilisema juu ya five ways of raising an altar ya special need. Number two, by special giving. Kuna watu wengi ambao walikuwa na hitaji na kitu iliwafanya waepuke ilikuwa ni special giving. There is a time hata hapa kanisani kuna wakati huwa tunakuwa na special giving, si ati kufurahisha watu, si ati kusanya pesa, ni wakati unaenda unaangalia.